Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Hizo ni mpira wao unaochezwa tofauti na watu wengine. Yaani sasa sijui tunasema kwamba tuseme Kinyakyusa kwamba tulile imbaraga na makatapela, kwamba wanakula maparachichi na ndizi, wanakuwa na nguvu sana ya kugombana, mguu wa shingo, mguu wa roho. Ndio maana unaona matokeo kama hayo, mechi ambayo wakiipania kidogo inakuwa ngumu.
Leo wana Simba mmepata pressure za mapema kabisa, mkaanza kunanili mchezaji ambaye alimpiga mchezaji wenu, lakini hii ina tafsiri gani kutokana na mechi za Tanzania Prisons? Tunakumbuka raundi ya kwanza mlifungwa, lakini raundi hii mmetoka sare.
Raundi ya kwanza tulifungwa, lakini uliona vile vile ule uwanja wenyewe ulikuwa kama uwanja wa vita, na leo ulikuwa katika mpira wao unaona kama uwanja wa vita. Kwa hiyo kwenye sehemu ya ile, alafu sisi tunajiandaa kwenye mashindano makubwa kabisa tofauti na haya. Ina maana lazima wachezaji wetu waweze kujilinda ili wawakwepe ambayo watu wanaocheza mpira mbovu na mpira wa ngumi. Ina maana hiyo ni kawaida kwa sababu wanajulikana. Kule tumecheza nao walianza hivyo hivyo kucheza, wanatumia nguvu, wanapiga na nini, kwa hiyo na hapa hivyo hivyo. Kwa hiyo Tanzania Prison mpira wao ni huo, labda wa kijeshi jeshi. Hatuwezi kuwa nani, labda ndo wanavyofundishwa hivyo.
Lakini Tanzania Prison hao unaosema wamecheza kijeshi. Wamecheza karibia dakika 60 wakiwa pungufu na mmeshindwa kuwafunga na penati mmepata na mmekosa penati.
Kukosa penati ni kawaida kwa sababu sisi tunasemaga penati haina ufundi. Penati sawa na kurusha shilingi. Ukirusha huku kichwa, huku Yanga, huku Mwenge. Ina maana
Mbona unahitaji Yanga?
Mbona unahitaji Yanga sasa?
Mbona unahitaji Yanga?
Yanga tukitaja utopolo, utopolo si walipata kule kikombe cha maji chumvi wakajinasibu sana, furaha yao ilikuwa kubwa mno, ni kwa ajili ya kikombe cha kurusha shilingi.
Lakini hata huku wanasema wanaongoza ligi.
Simba hajamaliza viporo vyake.
Pressure unayo, unaonekana una pressure.
Tukimaliza hapana, pressure hatuwezi kuwa nayo. Simba hii nayo mpira huu unaopigwa, unadhania utakuwa na pressure? Sisi tumeweka nguvu kwenye mechi ambayo inayofuata ya klabu bingwa, kwa sababu tunahitaji kwenye klabu bingwa sisi tuongoze kundi. Kwa hiyo pressure sisi hatuna hiyo, kwa sababu leo tulichokipoteza leo, yani sawa na umetia sindano kwenye bahari likatoka tone likadondoka, hujapunguza kitu.
Kitu gani ambacho unaambia mashabiki wa upande wa pili?
Wajiandae, wasinungunike sana timu yao ile. Sisi tuliwaambia wasubiri inyeshe, tutaona panapovuja. Panapovuja sasa wanaanza kupaona, lakini hawajui hukumu wanatoa wapi. Ina maana kama jambo linakuwa lipo kwa mjambaji alafu anahukumiwa mtema mate ni tatizo. Umeona? Kwa sababu alopiga bati mwingine alafu unakuja kumhukumu mwingine. Sie kiukweli tumeumizwa na kile walichokifanya.
Kwa nyinyi mmeumizwa kufukuzwa kwa kazi?
Walitakiwa wamemuonea kwa sababu kaja wamempa timu yao inajulikana, kwa sababu kabla ya hapo alifukuzwa mtu mwingine, timu ilikuwa haijafungwa, lakini alifukuzwa.
Wamemuonea kivipi? Zlatko Krmpotić.
Yes, ina maana kwa hii wataendelea kufukuza kwa ubora wa timu yao. Wakae chini watengeneze timu yao, sio wakina niu, kwa sababu sisi tunaangalia kwenye mechi nne ambazo zinazokuja, kuna KMC, kuna Namungo, kuna Azam, kuna Simba. Hizi mechi nne zinazokuja matokeo yatakuwa mabovu, haijawahi kuonekana kwenye Tanzania hii. Sasa na huyo atakayekuja tena afukuzwe, yeye yatakuwa mabovu, kwa sababu huko kote anapokwenda anakutana na jahannam.
Matokeo ya Yanga.
Sasa sijui anatokaje kwenye.
Kwa nini unasema watapata matokeo mabovu wakati wanaamini wana Juma Mwambusi ni mwalimu ambaye anaijua ligi yetu ya Tanzania, anawajua wachezaji wa Yanga na yeye ndio alienda naye pre-season na wanaamini ndio mwarobaini wa Yanga kuelekea kuchukua ubingwa?
Sidhani kama mwalimu anaweza kumfundisha mtu funga goli, piga penati, yani mtu anabakia na kipa alafu anakosa. Ina maana haya atamfundisha nini Sarpong? Sarpong ukimfananisha na Mwanahamisi Omari wa Simba Queen, Mwanahamisi Omari ni mzuri sana, anaweza kukufanyia kazi. Mwanahamisi Omari wao, labda niseme kitu kimoja. Tumecheza pale hapo, yani mitetea yetu ya Simba Queen na mitetea yao ya Utopolo. Tumecheza, Mwanahamisi Omari alifunga goli la kwanza. Aliweza kupiga pasi moja akachukua mbele akatani kulia akapiga fire post, kipa aliruka kama akapiga mbizi baharini akafunga. Sasa mambo yale ya kunyumbuluka Sarpong sijui kama anaweza. Yeye kazoea kupiga midochi na paa kufanyaje hivyo. Sasa ina maana mimi namuona yeye bora kuliko chochote. Tukija kwenye utopolo sisi hawatuwezi kivyovyote, labda ubishi. Kwenye ubishi sisi hatuwezi. Lakini kwenye mpira, kwenye uongozi, kwenye nini, wewe unamwangalia huyu mtoto wa kike BARBARA GONZALENZ kachukua timu hata, yani kachukua uongozi hata mwaka ana. Unaweza kumfananisha na nani?
Nani?
Wewe mtaje.
Msemi nyinyi, mimi nimekwambia kuwekeni mtego.
Wewe mtaje.
Sisi ndo tunakusikiliza wewe.
Ndio huyo huyo wewe ushamtaja. Na Senzo utamfananisha? Kaitangaza Afrika hii Simba kama tulikuwa tunajulikana kwenye asilimia 60, sasa hivi asilimia 95 Afrika. Duniani inaweza kufika asilimia 30 duniani inatajwa Simba. Sasa huwezi kumfananisha.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya El Merreikh. Hamuoni matokeo haya yanaweza kwenda kuathiri chochote kwenye mchezo wenu unaofuata?
Hauathiri lolote. Ndio maana leo hata wachezaji wale wakati wanalukaluka miguu ya shingo, miguu ya kiuno, walikuwa wanajilinda. Hiyo inayokuja hapa kwa Mkapa si hatunaga shida, kwa sababu hapa sisi unajua tunasemaga kunu kwa kukaja kuisa miena kubuja kitani. Yaani hapa nyumbani mtu akija na nguo zake anaondoka uchi. Asante, imeisha hiyo.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.